Kwenye kusudi la Mungu. Natamani niweze kuelezea katika kitabu hichi. Ni mwendelezo wa somo ambalo taendelea kulizungumza kupitia kitabu kimeandikwa Jinsi Mbingu Ilivyo. Ni ushuhuda wa kwangu ambao Mungu alinitembelea na Mungu alisema na mimi na Mungu alinipa ili niweze kuzungumza na kanisa la Mungu. Na nikawa nimepewa mambo kadha wa kadha ya kuweza kuzungumza na kanisa la Mungu, ya kwamba kanisa la Mungu linatakiwa lirudi kwenye kusudi la Mungu. Kwa nini ninazungumza kwa habari ya neno kusudi? Kusudi ni mpango ambao Mungu ameuanzisha katikati ya maisha ya wanadamu pamoja na Mungu. Na kusudi linakufikisha kwenye hatima ambayo Mungu ameikusudia iweze kutimia kwenye maisha yako. Sasa kuna mambo mengine hayawezi kutokea, hayawezi kuwa kwenye maisha yako, ni mpaka umeamua kukaa ndani ya kusudi la Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza ya kwamba kukaa ndani ya kusudi la Mungu ni nini? Kusudi ni nini? Kusudi ni kutembea kwenye mtembeo unaokusababisha uwe ndani ya mapenzi ya Mungu. Sasa kuna watu wengi wanaweza wasielewe. Anaweza asielewe sababu gani? Kwa sababu hajakaa ndani ya lile kusudi la Mungu. Na ndio maana napozungumza habari ya kurudi kwenye kusudi la Mungu ni kukaa ndani ya mpango wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba ninyi mkikaa wapi? Ndani yenu. Na nyinyi mkikaa wapi? Ndani yangu. Nyinyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa wapi? Ndani yenu. Ombeni lolote mtakalo, mtatendewa na nani? Na Baba yangu. Kwa hiyo tunapata majibu pindi ambapo tunakaa ndani ya Baba. Tunapata matokeo pindi ambapo tunakubali kuliishi kusudi la Mungu. Kuishi kusudi la Mungu au kutembea ndani ya kusudi la Mungu ni gharama kubwa.